Sisi kama kambi rasmi ya upinzani bungeni tunasema ishu ya utawala bora sio kipaumbele chetu tu, lakini ni lazima iwe lifestyle. Ni kitu ambacho lazima kiheshimike na viongozi wote kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge, wabunge, mawaziri, viongozi wote wa serikali na hata wananchi wa kawaida. Lazima tutambue kwamba utawala bora ni jambo ambalo linajenga umoja wa kitaifa, linajenga mshikamano wa kitaifa, linatoa uhuru wa mawazo, uhuru wa watu kushirikiana, uhuru wa kufanya kazi za siasa na inaondoa uhasama katika taifa. Lakini serikali ya awamu ya tano imekuja na mkono wa chuma, kauli za kibabe, maamuzi yanayominya demokrasia, mateso kwa vyama vya upinzani, mateso kwenye mawazo ambayo yanaikosoa serikali, mifumo ya kodi ambayo inanyanyasa private sector. Na unaona kabisa kuna mikakati ya watu kuiona sekta binafsi ama private sector kama vile ni sekta ambayo ni sekta ya watu ambao ni wapiga dili, kama ambavyo viongozi wetu wanapenda kuita ni wapiga dili. Serikali haitaweza kujenga uchumi, uchumi utajengwa na private sector. Na hii private sector inaweza ika thrive, ikakua katika nchi kama sheria za nchi zitaheshimiwa, kama katiba ya nchi itaheshimiwa. Lakini kama tutakuwa tunapuuza mambo hayo na kufikiria kwamba nguvu za dola na nguvu za kiserikali zitajenga uchumi, tunajidanganya, na tayari serikali ya awamu ya tano imeshaanza kuona madhara ya siasa za kibabe. Siasa za kibabe zinafanya serikali inashindwa kutekeleza bajeti zake, inashindwa kukusanya fedha za kutosha, inaanza sasa kutoa misamaha ya kodi hovyo hovyo bila kufanya utafiti wa kina. Ni kwa sababu wameendekeza siasa za kutumia mitutu na nguvu bila siasa za ushawishi na shirikishi.